Jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mungu anaweza akampa mtu jina la sifa hata kama sio mwamini, hata kama sio mlokole, hata kama haneni kwa lugha. Mungu anaweza akampa mtu jina la sifa. Utaona anasema ijapokuwa hukunijua, lakini nilikupa jina la nini? La sifa. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza kukupatia wewe jina la sifa, ukaitwa mheshimiwa, ukaitwa waziri, ukaitwa mkurugenzi, ukaitwa manager, ukaitwa muasisi, ukaitwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukaitwa waziri. Linaitwa ni jina la sifa. Hebu inua mikono yako tu juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kila jina la sifa ulilonipa ninalipokea kwa damu ya Yesu. Ninalipokea kwa damu ya Yesu. Kila jina la sifa ulilonipa Ninalipokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa kuna wakati mwingine maagano haya yanaweza yakaharibu jina la sifa. Jina la mtu la sifa lililopewa na Bwana likaharibiwa kupitia haya maagano. Nataka tuone hapa mambo fulani fulani, halafu tupate nafasi ya kuomba. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Wale mliokimbia kipaimara kuipata Mhubiri, unaenda kwenye yaliyomo, halafu uangalie Mhubiri iko mstari wa ngapi. Haleluya. Ndio changamoto ya kukimbia kipaimara. Kuipata Mhubiri ni changamoto. Au kwa kukusaidia, tukitoka Zaburi unaingia Mithali, baada ya Mithali unaingia Mhubiri. Kwa wale mliokimbia kipaimara. Tumefika wote. Na leo kwa kuwa hamna ubao. Mhubiri sura ile ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Tumefika wote. Kama umefika sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba Mhubiri 6:3. Maandiko yanasema ya kwamba Mhubiri sura ile ya 6 na mstari wa 3 mpaka wa 4, maandiko yanasema ya kwamba mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Niangalie mimi. Biblia inasema ya kwamba mtu akiishi miaka mingi halafu akazaa watoto 100, lakini nafsi yake ikakosa kushiba mema, na zaidi ya hayo yote akakosa maziko, ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu, tumpe jina, labda aitwe nani? Nipeni jina. Nipeni jina. Mboniro. Nani? Mvunirwa. Huyu anaitwa nani? Mvunirwa. Haya. Mvunirwa. Mvunirwa. Mvunirwa akaishi miaka mingi. Tumpe idadi ya miaka mingapi? 100. Bado michache sana. Hata bado michache hiyo. Haya, 120. Kwa kuwa nyie ndio mingi hiyo. Watu wengine tuna mpango wa kuishi milele. Haya, tumpe 120. Okay. Akaishi miaka 120. Alafu Biblia anasema akazaa watoto 100. Ndivyo maandiko yanavyosema, watoto wamepewa idadi, alizaa watoto 100. Huyu Mvunirwa ameishi miaka 120, akazaa watoto 100. Lakini maandiko yanasema lakini lile neno lakini maana yake linaondoa, linaweka kasoro kwenye sifa yake, si ndio? Kuishi miaka mingi ni vizuri, si ndio? Kuzaa watoto 100 ni vizuri, si ndio? Ya, kama una uwezo wa kulea watoto na ukizaa watoto wengi, wewe ni mama bado afya yako ni njema, upati changamoto, wewe zaa tu, zaa, haina shida, zaa, zaa. Haleluya. Lakini kama unaona unataka ulinde muonekano wako, ukizaa watoto wengi utazeeka, ni sawa, zao moja, zao wawili. Lakini ile kama hauna shida, yani kuna mtu akifyatua bado ni binti, hachoki, yani bado hachoki, yani mwili wake hauchoki, zaa tu. Ukizaa watoto 10 zaa. Sisi nyumbani kwetu tumezaliwa tuko 8 na mimi ni wa kwanza. Alafu mdogo wangu wa mwisho yuko chekechea. Kwa hiyo hatujui tunaweza tukaendelea na kuendelea na kuendelea. Haleluya. Na mimi mama nishamwambia usiwe na wasiwasi, kama wanakuja wewe leta, leta, kaka yao nipo.
Watakula, wataishi, watasoma, haina shida. Hello? Yeah. Sasa lakini huyo mtu akakosa kushiba mema, nafsi yake ikashindwa kushiba nini? Mema. Ameishi miaka mingi, lakini hiyo miaka mingi ni ya mateso, hiyo miaka mingi ni ya huzuni, hiyo miaka mingi ni ya taabu. Ni kweli ameishi miaka mingi, lakini hiyo miaka mingi ni ya kulia. Ni kweli ana watoto 100. Hao watoto 100 hakuna anayemsaidia, wanamliza, wanamuumiza, wanamnyanyasa. Huyu amepita hela za vikoba, huyu kauza kiwanja, huyu kapigana na ndugu yake, huyu ana kesi nyumbani, huyu kabaka, huyu hivyo. Yani ameishi bila kushiba mema, nafsi yake imeshindwa kushiba mema. Lakini kwako haitakuwa hivyo. Watoto wako watashiba mema, maisha yako utashiba mema, kwenye familia utashiba mema, nyumbani kwako utashiba mema, kazini utashiba mema, kila mahali utashiba mema katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe, haleluya. Halafu kasoro ya pili, Biblia inasema ya kwamba halafu huyo mtu akakosa maziko. Sema akakosa maziko kwa sauti kubwa. Hebu tuwapigie makofi walioko kule juu. I say. Mlikuwa shule, mngekuwepo siku zote hapo pangenoga sana. Haya, karibuni sana. Haya, na mara baada ya ibada tuonane, sawa? Haya. Huyu mtu amekosa nini? Kukosa maziko, mnafahamu maana yake? Kukosa maziko mnafahamu? Au mnafikiri kama kuzikwa kama wale wagonjwa wa corona wale? Kukosa maziko mnajua maana yake? Okay, mnafahamu maana ya kuzikwa? Kuzikwa maana yake ni nini? Kufukiwa kwenye shimo linaloitwa kaburi, si ndio? Hiyo ni maana ya kwanza. Kuzikwa kuna maana mbili. Hiyo ni maana ya kwanza. Niwape maana ya pili. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyejishibisha fedha zake kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro aliyekula miguuni chini ya meza, aliyekula makombo miguuni kwa yule tajiri. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, naye yule tajiri akafa akazikwa. Lazaro alipokufa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Lakini ikawa na yule tajiri alipokufa akazikwa. Unafikiri Lazaro hakuzikwa? Unafikiri Lazaro hakuzikwa? Alizikwa. Ila kuna tofauti kati ya kuzikwa ya tajiri na kuzikwa ya Lazaro. Maana ya pili ya kuzikwa, maana yake ni idadi na aina ya watu waliohudhuria kwenye msiba wako. Ndio maana ya pili ya kuzikwa. I say fulani alizikwa. I say Mkapa alizikwa. I say mzee Shehoza alizikwa. Kwa sababu gani? Maaskofu walikuwa 7, wachungaji walikuwa 200, wakuu wa wilaya walikuwa 90, wakuu wa mikoa walikuwa 25, mawaziri walikuwa 7, na rais alikuwepo, makamishina walikuwepo, magari yalijazana, hapakuwa pa kupita, watu walikuwa wengi. I say alizikwa. Mkapa alizikwa. I say Mengi, Reginald Mengi alizikwa. Yaani msururu wa watu, maaskofu walizikwa yule jamaa. Kwa hiyo watu wote wanakufa inawezekana, lakini si watu wote wanazikwa. Wengine waga wanachukuliwa na malaika. Sasa anayezikwa sio mtu wa kawaida, lazima awe ana jina mjini. Haleluya. Amefanya kitu kikubwa mjini. Haleluya.
Kama kina Magufuli, kama kina Mkapa, kama kina Reginald Mengi na wengine wengi waliozikwa. Ni kweli walizikwa, idadi ya watu, maaskofu, mapadri, wachungaji, makasisi, masista, magari ya kutosha, mawaziri, rais alikuwepo, rais wa Kenya alikuwepo, rais wa wapi hivyo alizikwa. Mpaka rais wa Marekani akatuma salamu za rambirambi, fulani alizikwa. Kule Kilimanjaro ukizikwa wewe akaja askofu nyumbani ni sifa. Yaani askofu, fimbo ya askofu ilikuwa pale nyumbani kwa Wachaga. Kwa hiyo kufa watu wanakufa, lakini si watu wanazikwa. Mpaka uzikwe. Na hii ni kweli, msiba wa maskini ni msiba wa mchungaji. Kwenye jamii yetu msiba wa maskini ni msiba wa mchungaji. Mchungaji ndio anaelezea watu, anawaambia watu, jameni, mnajua huyu ni mwenzetu, alibatizwa hapa, anasali jumuiya ya Ebeneza, jameni mje kwenye na bado waga hamuendi, mlivyo na roho mbaya. Yuko jirani yako, mwambie ni wewe. Pamoja na matangazo mazuri ya mchungaji kuelezea, kuzungumza, aseme jamani huyu ni mwanakwaya mwenzetu alibatizwa hapa, namba yake ya bahasha ni 113, lakini bado kwenye msiba wa maskini hamwendi. Akifiwa tajiri, kwaya hata hawajaambiwa, walishachukua vyombo, walishapeleka kufunga siku nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa tajiri pale umeme utakuwepo, halafu na mambo ya unajua sisi wanakwaya tunapenda kula kupita maelezo yani. Kwa hiyo kwenye maisha haya unaweza ukakosa nini? Maziko, kwa sababu hauna kitu, kwa sababu hauna jina mjini. Kwa si kila mtu anazikwa, wengine tunachukuliwa na malaika. Kwa sababu msiba wako wanakuja watu watatu, watu wanne, msiba wako anaku hivyo, msiba wako hivyo, msiba wako hivyo. Kuna watu wakifa hata askofu hawezi, yani atalazimika hata kama yuko Denmark asimamishwe, msiba usiendelee. Kuna mzee mmoja alikufa Moshi. Kwenye msiba wake kulikuwa kuna maaskofu 7. Na wakati huo anakufa kulikuwa kuna ibada ya kumsimika nani? Ya kumsimika askofu kule Konde. Kwa maaskofu walikuwa kule. Ilibidi huku msiba uahirishwe kwanza, yani siku zipelekwe mbele mpaka maaskofu watoke Konde, kwenye nchi ya Konde ndio waje Kilimanjaro kumzika. Kwa sababu gani? Kwenye maisha haya ukiwa na matokeo hauwezi kukosa nini? Maziko. Na nakuombea kwa Bwana upate maziko kwa jina la Yesu, lakini hautakufa kwa jina la Yesu. Sasa unaona huo mstari unasema ya kwamba ikiwa huyu mtu, jambo la kwanza amepata watoto 100, ameishi miaka mingi, lakini akakosa kushiba mema, lakini pia na akakosa nini? Maziko. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi miaka mingi, tuzae watoto wengi, lakini pia tushibe mema, lakini pia tupate na nini? Na maziko. Kwa sababu maandiko yanasema ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Kwa hiyo Mungu anatamani sana tufanyeje? Tushibe mema, tupate na maziko, tukae, tuishi miaka mingi, tupate na watoto wengi. Ndio kwa mujibu wa Mungu. Lakini sababu ule mstari wa 4 unatoa sababu kwa nini mtu huyu alikuwa anaishi maisha ya namna hiyo. Ule mstari wa 3, ule mstari wa 4 anasema hivi. Ule mstari wa 4 anasema hivi. Ule mstari wa 4 anasema hivi. Yaani hayo huja katika ubatili, huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Sababu huyu mtu kwa nini yuko namna hii? Kumbe jina lake linakuwa limefunikwa na nini? Na giza. Anaishi katika ubatili, anaishi katika maisha hayo magumu, amekosa maziko, Amekosa kushiba mema ni kwa sababu jina lake limefunikwa na nini? Na giza. Kwa jina la mtu, kumbuka hapo tunazungumzia jina la sifa, sio jina lako la Musa, sio jina lako la Abeli, sio jina lako la Shehoza, sio jina lako la Hiza, sio jina lako la Masarakorangwa, la Joisi. Hapana, tunaongelea jina la nini? La sifa. Kumbe mtu anaweza akawa ameandikiwa na Mungu kuwa mbunge, ila hilo jina la ubunge likifunikwa giza, likiingizwa kwenye maagano likafunikwa na giza, huyu mtu hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa mbunge. Anaishi maisha ya kawaida. Jina la mtu anapaswa aitwe mkurugenzi, likifunikwa na giza, huyu mtu anaishi maisha ya kawaida. Na namna ambavyo wanafanya, nyie mnafahamu ni watu wa huku Tanga, wanachukua jina lako wanaliandika kwenye karatasi, halafu wanachukua jiko, wanalikaanga lile jina lako kwenye moto. Kwa kadri ambavyo jina lako linakaangwa kwenye moto, ndivyo na maisha yako yakaangwe namna hiyo hiyo. Baada ya hapo utapambana na maisha, utaishi maisha ya tabu, utashiba mema. Ni kwa sababu tu eti jina lako limefunikwa na giza, limefungamanishwa kwenye agano, limefunikwa na giza. Wewe unapaswa uitwe heri, wewe unapaswa uitwe mbarikiwa, wewe unapaswa uitwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapaswa uitwe askofu, unapaswa uitwe nabii, unapaswa uitwe mwimbaji, unapaswa uitwe kamishna, unapaswa uitwe muasisi, unapaswa uitwe mama, unapaswa uitwe baba, unapaswa uitwe mke, unapaswa uitwe mume, lakini jina limefunikwa na giza. Asante Bwana kwa rehema zake, jina lako linapata nuru jioni ya leo. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa heri, utaitwa aliyezaa sana, utaitwa mama, utaitwa anayenyonyesha, hautaitwa tasa, maana jina lako litabeba nuru katika jina la Yesu. Jina la sifa acha libebe nuru jioni ya leo. Wanaoamini waseme amen. Ongeza makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Inua mikono yako juu kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, kila giza lililofunika jina langu la sifa, hilo giza ninalipasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe giza uliyefunika jina langu, achia, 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 achia. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi.
Kuna mtu leo unaweza ukamuona ameshindwa kushiba mema na amekosa maziko, ni kwa sababu lile jina la sifa ambalo Mungu amempa linakuwa limechezewa, limefunikwa na nini? Na giza, limeingizwa kwenye agano na nguvu za giza. Unajua jina la sifa Mungu anakupa hata kama haumjui. Anasema nalikuita kwa jina lako, nikakupa jina la sifa ijapokuwa hukunijua. Humjui kabisa Mungu, uko mpagani, unapewa jina la sifa, kwamba wewe ni waziri wa wizara ya maliasili, kwamba wewe ni waziri wa nishati, kwamba wewe ni mke, kwamba wewe ni mme, kwamba wewe ni baba. Sasa hilo jina likiingizwa kwenye maagano, likachezewa kwenye nguvu za giza, kama wewe ulipaswa uitwe baba, hautaitwa baba. Maana yake nini? Mkeo hatazaa. Kama wewe ulipaswa uitwe mme, hautaitwa mme. Maana yake nini? Hautakuja kuoa. Kile ukitaka kuoa, mambo yanaharibika. Ukitaka kuolewa, mambo yanaharibika. Lakini changamoto ni kwamba jina lako linakuwa limefunikwa na nini? Na giza. Na tuna watu wengi ambao wameshindwa kuwa wanavyotakiwa kuwa kwa sababu agano la giza kwenye majina yao ya sifa ambayo Mungu amewaandikia limetanda. Unatuma barua, CV yako watu hawaoni, jina lako watu hawaoni. Kwa sababu gani? Jina lako la sifa limefunikwa na nini? Na giza. Unatangaza nia ya kugombea, uwe diwani, uwe mbunge, mara ghafla kura hazitoshi kila mwaka. Na baada ya hapo unasingizia wajumbe, unasema jameni, wajumbe sio watu. Mimi acha nikwambie hivi, wajumbe ni watu. Changamoto ni jina la sifa lina giza. Watu wameshindwa kuwa wanavyotakiwa kuwa kwa sababu majina yao ya sifa Yamefunikwa na nini? Na giza. Wewe ndiye rais ajaye miaka 20 ijayo, ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ndio mbunge wa jimbo hili la Lushoto. Wewe ndio mkurugenzi wa hiyo taasisi. Wewe ndio mkuu wa TRA. Wewe ndio mkurugenzi, wewe ndio kidata wa kesho. Wewe ndiye mchungaji, wewe ndiye askofu wa dayosisi hii. Hili inawezekana changamoto ni kwamba jina lako la sifa limefunikwa na giza. Tutamuomba Bwana hapa, kila jina la mtu leo litabeba nuru, litabeba nuru, litabeba nuru. Na kama umetembea kwenye giza kwa muda mrefu, yatosha. Kinachonibariki ni kwamba kwenye Biblia imeandikwa ikawa jioni, ikawa asubuhi. Haianzi kusema ya kwamba ikawa asubuhi ndio ikawa jioni. Inaanza kwanza inakuwa jioni, na baada ya kuwa jioni huwa inakuwa asubuhi. Kama jina lako umepita limekaa kwenye giza, ilikuwa ni jioni. Sasa imeandikwa ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kuna asubuhi yako inakuja, kuna asubuhi yako inakuja. Naona panapambazuka, naona panapambazuka. Utakuwa sawa sawa na jina la sifa. Wewe ni Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wewe ndiye unayekuja kwa jina la Bwana. Utaitwa heri, utaitwa mshindi, utaitwa Beula, utaitwa Hefsiba, hautaitwa tena tasa. Tazama Elizabeth aliyeitwa tasa kwa miezi 6 ameshika mimba. Hautaitwa aliyeachwa, hautaitwa aliyekataliwa, hautaitwa yule asiyezaa. Utaitwa mama wa mataifa, utaitwa anayezaa sana, utaitwa mbarikiwa, utaitwa heri, na mataifa yote yatawaiteni heri. Wako wapi wanaosema hapa, nitaitwa heri, nitaitwa heri, nitaitwa heri? Hebu sema nitaitwa heri. Waambie watu wawili watatu ya kwamba utaitwa heri, utaitwa mbarikiwa. Waambie watu wawili watatu, hebu gonga na watu wawili watatu, waambie utaitwa heri, utaitwa mbarikiwa, hautaitwa uliyeachwa, hautaitwa aliyekataliwa, hautaitwa maskini, hautaitwa ombaomba, hautaitwa aliyedharauliwa, utaitwa heri. Aya. Nisikie shangwe kwa wale wanaosema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mshindi, mimi ninayezaa sana, mimi ndiye tajiri wa dunia hii, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Nione wamshangilie Bwana wa Yesu. Yesu ndio.
Maandiko yanasema ya kwamba hutaitwa tena aliyeachwa, wala hutaitwa tena asiyezaa. Ndio anasema utaitwa Hefsiba, maana Mungu anakufurahia. Utaitwa Beula, maana nchi yako itaolewa. Lile neno nchi itaolewa, maana yake utapata wa kuambatana nao. Kama jinsi ambavyo, usome mstari unaofuata, kama jinsi ambavyo baba ataolewa na wanaye, manake baba ataambatana na wanao, ndivyo hivyo na wewe utapata watu wa kuambatana nao kwenye maisha yako. Naomba tusimame. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa uaminifu wako. Wewe umenipa jina la sifa. Mimi nitaitwa mbarikiwa. Mimi nitaitwa niliyefanikiwa. Mimi nitaitwa mwenye kuzaa sana. Mimi nitaitwa heri. Mimi na watoto wangu wataitwa waliofanikiwa, wataitwa wakurugenzi, wataitwa mameneja, wataitwa marais, wataitwa wabunge, wataitwa mawaziri, wataitwa wachungaji, wataitwa maskofu. Asante Bwana, kwa maana umenipa jina la sifa, ijapokuwa sikukujua. E Bwana, e Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeziumba mbingu na nchi. Inawezekana Nimeshindwa kuwa sawasawa na ambavyo Bwana umenipa jina la sifa, kwa sababu jina langu limefunikwa na giza, na giza. Saa hii ninavaa silaha, ninavaa silaha za kiroho, ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, ninaenda kwenye ulimwengu wa roho. Kila kilichofunika jina langu ninakipasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichofunika jina langu ninakipasua, ninakipasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu pasua, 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 pasua kila ambacho kimefunika jina lako la sifa. Usiitwe aliyefanikiwa, usiitwe mama, usiitwe baba. Hebu pasua, pasua kwa imani, pasua kwa imani, pasua kwa imani. Sijaona watu wanaopasua hapa. Hiyo mikono iombe, hiyo mikono ya shatalatata ikayamanta karatia pakayata shatatakata pusanta ya bakayatata. Kila kilichofunika jina, yes, kila kilichofunika jina la sifa, kila kilichofunika jina la sifa. Hebu pasua kwa imani, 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 pasua kwa imani. Hayaka rahana masete ikakarabate pusata jarukatatata. Hebu pasua kwa imani, pasua kwa imani. Ndio, ndio. Hebu pambana, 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 pambana. Haya yekakarama katapaza jalukantaradiana repepedia tasota sharuka kakaya pakatepus ikaka yantere makatapase pupa shetukataratata. Hey, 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 hey. Kila kilichofunika jina la watoto wangu, wasiitwe kwa majina yao ya sifa, wasiitwe wake, wasiitwe waume. Kila kilichofunika jina la sifa kwa mwanangu na kile nalipasua, na pasua hicho kilichofunika. Hebu pambana, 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 pambana. Yes, ndio, ndio. Endelea kuomba kwa Bwana, usinong'one, usinong'one. Unanana, unananas. Lotatata. Zakayabakakakapus. Jalatata kadebosa. Yetelekate pusatata. Hano kakakakash. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Kila kilichofunika jina lako, jina lako, usiwe kama ulivyoandikiwa na Bwana. Yes, ndio. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kila giza, kila giza, kila giza lililofunika jina la sifa kwenye maisha yangu ninalifukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe giza uliyefunika jina la sifa la watoto wangu, uliyefunika jina la sifa, jina la sifa, jina la sifa la mme wangu, la mke wangu, achia kwa damu ya Yesu, achia. Ewe giza, ninakuapisha kwa neno la Bwana, achia, achia. Ongeza sauti, sema achia, achia, achia. Haya, haya, omba, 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 liamuru giza liachie, amuru, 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 amuru. Ndio, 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 ndio. Giza, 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 achia, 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 achia. Ndio, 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 ndio. Apisha, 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 apisha. Hilo giza linaachia. Yesu. Ongeza, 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 ongeza. Ongeza kuomba, ongeza kuomba. Yes. Ana yakataratatata shana katarabakatatata jelukatalatia makatatata ya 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 ya. Nione watu wanaopambana hapa.
Nione watu wanaopambana hapa. Hebu liamuru giza liachie. Liamuru liachie. Ndio, ndio. Achia, achia, achia. Achia, achia. Yes. Ta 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 ba te push. Yakara ta ta kata papa. Giza linaachia, linaachia, linaachia. Linaachia, linaachia. Yes. Linaachia, linaachia, linaachia kila giza ambalo limefunika majina ya watoto wako, linaachia. Liamuru liachie. Yes. Liamuru liachie. Ndio, ndio. Kotata sataramata pas. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninatangaza leo na iwe nuru kwenye jina la sifa ulilonipa. Ninatamka na iwe nuru. Wewe Bwana ukasema iwe nuru, ikawa nuru. Na mimi ninasema kwenye kila jina la sifa la mimi kuitwa mkurugenzi, kuitwa aliyefanikiwa, kuitwa mfanyabiashara mkubwa, kuitwa tajiri, hilo jina la sifa ninatangaza iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Sema iwe nuru, iwe nuru. Haya, tangaza, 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 tangaza. Sema na iwe nuru, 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 na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru. Yes, na iwe nuru. Hebu tangaza, tangaza, tangaza. Sema na iwe nuru, sema na iwe nuru, sema na iwe nuru, sema na iwe nuru. Shata ta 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 ta. Iwe nuru, iwe nuru. Yes, iwe nuru. Na iwe nuru, na iwe nuru. Yes. Kaya ya ya. Na iwe nuru kwenye jina la watoto wako, na iwe nuru katika jina la Yesu. Na iwe nuru katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Leo tunafanya agano na Mungu, si ndio? Umeshapata bahasha yako ya sadaka? Bado eh? Basi naona hazipo bahasha, sizioni hapo karibu. Anyway, andaa tu sadaka yako hiyo hivyo hivyo. Haina. Okay, sawa, zipo bahasha. Basi naomba upokee bahasha yako chap chapu wakati unaandaa sadaka yako ya thamani kwa ajili ya kufanya agano na Bwana. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neema ya Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa Zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, huna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa nadhiri yangu ya mbele, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Inua tu hiyo sadaka yako kwa Bwana. Inua tu sadaka yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayenipenda. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Jioni ya leo ninafanya patano na wewe Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya uzao wangu, ya kwamba mimi na nyumba yangu tutakaa kwa Bwana, tutaishi kwa Bwana. Tumemkataa shetani na mambo yake yote. Ee Bwana, kwa neema yako na upendo wako tutaiishi njia yako kwa jina la Yesu. Katika uzao wangu hakuna ambaye atasogezwa na dunia, wala mguu wake utasogezwa na shetani. Leo hii nimekataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wote ambao ni sehemu ya maisha yangu nimewatenga na dunia ya sasa, nimewatenga na ulimwengu ulioharibika, nimewatenga na mabaya na masumbufu ya dunia hii. Shetani hatakuwa sehemu yao, wala kuzimu wala jehanamu halitakuwa fungu lao. E Bwana, e Bwana, jioni ya leo
Najiweka kuwa wako daima, niishi kwako, nikutumainie wewe kwa jina la Yesu. Katika kila kitu ambacho Bwana utanipa, nitakutolea wewe sehemu fulani. E Bwana, e Mwokozi, unisaidie, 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 unisaidie. Ninaomba Bwana, mambo yangu yote uyafanikishe yaliyo ndani ya moyo wangu, na mambo yote yaliyo ndani ya mioyo ya watoto wangu na ndugu zangu. E Bwana, kwa agano hili ukayafanikishe, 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 ukayafanikishe. Leo, leo, leo na iandikwe ya kwamba nimefanya patano na Bwana, na ya kwamba Bwana atanitegemesha, Bwana atanisaidia, Bwana ataniongoza, Bwana atanitembelea mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu. E Bwana, e Yesu, leo niandikie chakula.
Ninaomba hiyo sadaka yako uishike mkono wa kushoto. Ninaomba hiyo sadaka yako uishike mkono wa kushoto. Maandiko anasema ya kwamba kitabu cha Hosea, naye Bwana akawaandikia chakula. Maandiko hivyo hivyo, akawaandikia chakula. Lile neno chakula maana yake ni uhakika wa maisha, ndio maana lile neno chakula. Maandiko anasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ili mtu aishi anahitaji mkate, lakini sio mkate tu peke yake, bali na neno. Kwa hiyo ili mtu aishi anahitaji mkate na neno, na neno na mkate vyote ni chakula. Mungu aliwaandikia wana wa Israeli chakula, maana aliwaandikia uhakika wa maisha. Kisha shika sadaka yako mkono wa kushoto, inua mkono wako wa kulia. Kuna watu hawajawahi kuona Mungu anawaandikia vitu kwenye maisha yao. Leo utaona hapo. Inua tu mkono wako huo mmoja wa kulia, huu mwingine shika sadaka yako, afu mmoja inua tu hivyo, alafu funika macho yako. Watu hawajawahi kuona Mungu akiwaandikia chakula, hawajawahi kuona Mungu akiwaandikia baraka. Leo Mungu, ninaugeuza huu mkono wa mtoto wako kuwa mkono wa Mungu. Ninaugeuza huu mkono kuwa mkono wa Mungu saa hii. Ninageuza mkono wake kuwa mkono wa Mungu. Naugeuza mkono wake kuwa mkono wa Mungu. Yes. Chanda chake kinageuzwa. Mkono wake unageuzwa, unakuwa ni mkono wa Mungu. Unakuwa ni mkono wa Mungu. Unakuwa ni mkono wa Mungu. Na kuna watu tayari wanasikia kama ubaridi kwenye mikono yao, wanasikia kama upepo kwenye mikono yao. Ndivyo Mungu anaugeuza mkono wako unakuwa ni mkono wa Bwana. Ninauapisha mkono huu, unageuka saa hii, unakuwa ni mkono wa Bwana. Yes, unakuwa ni mkono wa Bwana, unakuwa ni mkono wa Bwana, unakuwa ni mkono. Yes, naona mikono ya watu inageuka, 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 inageuka. Yes, unakuwa ni mkono wa Bwana. Yes, ndio, unageuka, unageuka, unageuka. Huo mkono unageuka, kinakuwa ni chanda, chanda, chanda cha Bwana. Yes. Na Mungu anakuandikia uhakika wa maisha leo. Unaandikiwa baraka zako, unaandikiwa mafanikio yako, ndio kwa chanda cha Bwana, chanda cha Bwana. Unaandikiwa, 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 unaandikiwa ya kwamba utaitwa Hefsiba, utaitwa Beula, utaitwa Heri, utaitwa Mbarikiwa. Unaandikiwa ya kwamba kufanikiwa kwako ni hakika, kujenga ni hakika, kuzaa ni hakika, kupata ni hakika. Chanda cha Bwana kinaandika, ni Bwana anaandika. Yesu ndio, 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 anaandika, anaandika kwa cha Yesu. Oh, na, na, na. Hey, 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 hey.
Aya ya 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 ya. Hota ta ta. Yes, chanda cha Bwana kinaandika. Mkono wa Mungu anaandika, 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 anaandika. Anakuandikia baraka, anakuandikia kufanikiwa, anakuandikia kuendelea mbele. Unaandikiwa na Bwana Yesu. Ndio chanda, Yesu. Mikono ya Bwana ni chanda cha Bwana. Huo sio mkono wako leo. Huo sio mkono wako. Huo sio mkono wako. Ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana, ni mkono wa Bwana. Unaandika baraka za watoto wako. Mkono wa Bwana unaandika, unaandika tayari, tayari. Naona mikono ya watu iliyogeuka kuwa mikono ya Bwana ikiandika, ikiandika. Yesu, Yesu, Yesu. Umeandikiwa kufanikiwa, umeandikiwa na Bwana kujenga, umeandikiwa na Bwana kuendelea mbele, umeandikiwa na Bwana kutembelewa. Ah, ni hakika, ni hakika, ni hakika, ni hakika, ni hakika, ni hakika.
Yes. Ni chanda cha Bwana. Ni chanda cha Bwana kinaandika. Ni Mungu anaandika. Wewe funika tu macho yako, funika macho yako, funika macho yako.
Unaandikiwa baraka nyingi. Yes, ni chanda, ni chanda cha Bwana. Ni mkono wa Bwana ndio unaoandika ya kwamba huyu afanikiwe hakika, aolewe hakika, apate watoto hakika. Ni chanda cha Bwana. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Bwana anaandika, Bwana anaandika, Bwana anaandika. Haya ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni chanda cha Bwana. Yes, ndio, ndio. Tayari, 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 tayari. Ah!
Oh. Oh. Hatatatas. Zatatatatas. Ayayaya. Chanda cha Bwana kinaandika. Chanda cha Bwana kinaandika. Chanda cha Bwana kinaandika. Mkono wa Bwana unaandika. Mkono wa Bwana unaandika, unaandika, unaandika kufanikiwa kwake.
Ni Bwana anamwandikia ya kwamba utakuwa na nyumba yako hakika, utafanikiwa hakika, watoto wako wataendelea hakika, watatimiza ndoto zao hakika, maono yako ni hakika, mipango yako ni hakika. Ah! Ay. Watu wana mipango, watu wana mawazo. Chanda cha Bwana kinagonga muhuri kwenye hiyo mipango. Chanda cha Bwana, mkono wa Bwana unagonga muhuri wa moto, unagonga muhuri wa moto. Mawazo yako ni hakika, yatatokea hakika, yatafanikiwa hakika. Yesu, ndiyo, ndio. Chanda cha Bwana kinaweka muhuri, kinaweka muhuri, ni muhuri wa moto. Yes.
Onanas. Yes. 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 Mungu anaweka mihuri mawazo ulionayo. Mungu anaweka muhuri kwa chanda chake, kwa mkono wake. Anayagonga muhuri leo. Yes. Kwa muhuri wa moto na chanda cha Bwana, mawazo yako yatakuwa hakika.
Kwa muhuri wa moto wa Bwana utafanikiwa hakika, utapata hakika.
Yes. Jesus. Yes. Chanda cha Bwana. Chanda cha Bwana. Chanda cha Bwana. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unaandika.
Unaandika kufanikiwa kwa watu, chanda cha Bwana. Unaandika watoto wako watajifungua salama, mwanao atajifungua salama, mwanao atajifungua salama, mtoto wako atajifungua salama. Chanda cha Bwana kinaandika, kinaandika, mipango yako inagongwa muhuri na chanda cha Bwana. Itakuwa hakika, itakuwa hakika. Ni mkono wa Bwana, ni chanda cha Bwana, ni mkono wa Bwana, ni chanda cha Bwana. Kinawaandikia watu kufanikiwa, kinawaandikia watu kujenga, kinawaandikia watu kuolewa, kinawaandikia watu kuoa, kinawaandikia watu kupandishwa cheo. Chanda cha Bwana, chanda cha Bwana, chanda cha Bwana, chanda cha Bwana, chanda cha Bwana. Yesu, ndio, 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 ndio. Saratata. Ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana. Unaandika, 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 unaandika habari za wema wako, habari za kufanikiwa kwako. Utafanikiwa hakika, utaendelea mbele hakika, yes.
Honananas. Yes. Katika jina la Yesu. Amen.